Kama vile tuliona David, mvua imekataa kunyesha miaka 3. Daudi ameomba, Mungu akamwambia they are broken covenants. Mliua Wagibeoni na mlikuwa na maagano na wao, broken covenants. You know broken covenants, ukisoma kama Malaki, wana wa Israeli walikuwa wanauliza, "Why have we flooded your altar with tears and you have not heard?" Mungu akawaambia, "I'm acting as a witness of the wife of your youth, ule mke wa kwanza wa ujana wako ukamharibu ubikira, na kama hakuwa bikira ukampatia mtoto wa kwanza, hata kama ndoa haikuwa ya kanisa." Mungu anasemanga hiyo relationship niliona, niliona. Na Mungu akasema hata mkilia namna gani, kwa sababu ulivunja hiyo agano na uwe mke wa ujana wako, basi sitasikia machozi yako. Watu wale mko na second wife, lazima mkubali, mtakuwa mnaomba maombi na haijasikiwa. Yeah. Yaani unalia viboko zinaongezewa. Because kuna mtu naye analia mahali na ni wewe unafanya alie. Bwana asifiwe sana. Apostle na sisi, mimi sasa niliokoka, niliwachana naye kabisa, alafu nikakuja kanisani nikakuta dada ako Holy Ghost filled. Bwana asifiwe sana. Huyo tutamsaidia namna gani? Pastor Elisha? Yeah, yule dada alizaa naye mtoto aendelee kuteseka. What are we supposed to do? Huh? What? Tulisema hivi, there is a way you can remove memories of pain. Hata Daudi aliambiwa waulize wanataka nini. Kuna wakati unaenda unauliza huyo dada, unataka nini ndio unibariki? Naona wadada wanafurahia nimewatetea hapo. Please, na wewe ukikutwa usiwe mkali sana. Ujue huyu ndugu ni Mungu ameingia ndani ya roho yake. Don't take advantage. But I can tell you that is one of the way that you can remove pain over broken covenant in the land. Praise the name. So that if you are able to do something, ndio huyo mtoto asiteseke, ulimwacha ndio na